Rushwa na ufisadi imejificha sana kwenye usiri. Kwa watu wanapokuwa hawajui mikataba ina nini, ni rahisi sana wale ambao wanaingia mikataba kuweza kuweka vipengele vya mikataba ambavyo vitawafaidisha ama wao ama wale watu ambao wanakuja kuwekeza. Na kwa hiyo lakini ukiwa na uwazi, watu watashindwa kufanya hivyo sababu wanajua kwamba watagundulika. Sasa kumekuwa na mjadala mkubwa sana kuhusiana na issue masuala ya uwazi kwenye mikataba hapa Tanzania, na imekuwa ni majadiliano tu ambayo hayafiki mwisho, lakini nadhani lazima tufike mwisho. Moja, mikataba yote ya rasilimali, yani natural resources kwa Kiingereza, iwe wazi kwa kiwango cha kwamba wakati wa majadiliano ya kuingia mikataba ni lazima kamati za bunge zinazohusika na sekta hizo ziweze kuhusishwa kwa kupewa taarifa za majadiliano yanavyoendelea. Na hapa ni lazima tutofautishe. Hatusemi wabunge washiriki kuingia mikataba, sababu ukishafanya hivyo utakuwa umeshaingia kwenye makosa makubwa sana, sababu mtarajia kwamba hawa wabunge watakuja kusimamia serikali. Sasa kama na wenyewe ni sehemu ya hiyo mikataba, watawezaje kusimamia serikali? Tunachosema ni kwamba kuwe na taarifa ambazo zinatolewa kwenye zile kamati za bunge husika mpaka hapo mkataba utakapokuwa unaingiwa, na baada ya mkataba kuingiwa uridhiwe na bunge kwa ujumla wake au kamati za bunge kama jinsi ambavyo nchi nyingine zinafanya. Na faida ya kuridhiwa na bunge maana yake nini? Maana yake ni kwamba mikataba hiyo itakuwa wazi kwa wananchi, sababu kila kitu ambacho kinafanyika bungeni lazima kiwekwe wazi kwenye Hansard za bunge. Kwa mwananchi yoyote yule akitaka kujua, kwa mfano, labda kuna mwekezaji ambaye amepewa kuvuna msitu kutengeneza mbao eneo fulani, anataka kujua vipengele vya mkataba vikoje, ni rahisi kwenda kwenye tovuti ya bunge au kwenda kwenye ofisi ya bunge na kuweza kupata hizo taarifa.
Baada ya kupata maoni mbalimbali, basi tunarudi tena hapa studio tukiwa na wageni wetu wengi tu ambao wako hapa kwa ajili ya kuchangia mada yetu ya leo. Na bila kupoteza muda, basi tunatoa nafasi kwa wageni wetu wao pia waweze kuchangia. Karibuni sana.
Viongozi wakubwa wao ndio ambao wanaingia mikataba ya siri huko, na wanavyoingia mikataba ya siri, wanaingia mikataba ya siri ya muda mrefu na ambayo ingeweza kutetea maendeleo makubwa katika nchi yetu. Kwa hiyo wanapofanya hivyo, kwa upande wao wao wanafaidika wao kama wao, lakini sisi wa Tanzania, especially sisi vijana, hatufaidiki kwa lolote lile. Kwa hiyo inafika miaka kwamba wanasema vijana hatujishughulishi, sio hatujishughulishi, lakini wao walioanza kushikilia hayo madaraka ndio ambao walifunga njia ya sisi vijana kuto kujishughulisha. Kwa hiyo ningeomba viongozi wote, haswa wale wanaoingia mikataba isiyo halali, ningeomba bungeni, wabunge msimame nao kidete. Yaani kwamba hata akiwa mtu mzima ameingia mkataba usio halali, simame naye kidete, ikiwezekana afanye kama alivyofanya Zitto Kabwe, anaongea ukweli ili tuweze kujua, tuweze kuwa wazi juu ya mambo yanaendelea katika nchi yetu.
Kuhusu mikataba mibovu ambayo viongozi wa nchi wanaingia bila wananchi kujua, inaumiza na hasa watu wa chini, Watanzania wa chini, hasa kielimu, ambao pengine hawana hata muda wa kufuatilia, na hata wasomi pia wanaumizwa kwa sababu unakuta vijana wengi wako mitaani wamesoma, lakini kwa sababu ni mikataba ambayo watu wanaingia bila hawa wananchi kujua, basi tunabakia mitaani kufanya kazi za ajabu ajabu. Ingawa kuna watu ambao wamesoma ambao pia pengine wangeweza kufanya kazi ambazo watu wengine wa nje wanazifanya katika nchi hii.
Maamuzi ya wengi yanawasilishwa na wachache, kwamba wananchi watachagua watu wachache wawasaidie katika maamuzi. Sasa tunapowachagua viongozi wetu, wanaenda kutuwakilisha sisi wananchi, wanaandaa mikataba. Sasa ile mikataba wanatuambia tena ya siri. Siri ya nini? Ikiwa kwamba wananchi wale waliowachagua ninyi wamewaambia mwatengeneze mikataba ambayo inaeleweka, lakini wanarudi wanatuambia hata mikataba ya siri. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hili neno mikataba ya siri, ningeomba kabisa viongozi wenye mapenzi mema na nchi hii wajaribu kujitoa au kutoa haya maneno kabisa, na hili neno siwepo. Pia tumeona kwamba hawa wawekezaji wakishaingia mikataba hii, kwa sababu madini wakati mwingine ni vitu vya kuisha. Tumeona kuna sehemu nyingi wameacha mashimo makubwa, wameacha maji machafu yanadhuru wananchi, lakini hamna hatua yoyote inayochukuliwa.
Hawa viongozi wetu wengi hawana hofu ya Mungu kabisa.
Kwa sababu kama watakuwa na hofu ya Mungu ndani yao, naamini kabisa hii mikataba hii ya siri siri itakuwa haipo. Kwa hiyo ninachowaomba viongozi wawe na hofu ya Mungu ndani yao, wajue wazi kabisa wanaowaonea ni Watanzania wenzao na ni ndugu zao kabisa, walijue hilo. Kwa mfano nikitoa mfano mzuri kule kwetu Kilombero, mimi natokea Kilombero kabisa, utakuta watu wanakaa sehemu, lakini ghafla tu bila taratibu zozote wanakuja kuhamishwa kwamba hii sehemu nataka tuhifadhi mazingira, sijui hivi na hivi, sijui hivi na hivi. Sasa mwananchi anakopo hajielewi afanye nini na aende wapi, kwa sababu hajakuja kuambiwa mapema ajiandae vipi na vipi serikali itamsaidia.
Tunarudi tena kwa wageni wetu ambao tumekaa nao hapa jukwani, na naomba nianze na dada Flaviana. Nadhani umesikia maoni mengi kutoka kwa wenzetu. Labda kwa kumalizia tu, unafikiri kwamba baada ya kuona kwamba tuna mpango mzuri sana ambao uko kwenye karatasi kuhusu uwazi na uwajibikaji, je, unafikiri kwamba kwa siku za hapo mbele serikali inaweza ikafanya nini kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hii mikataba ya asiri ambayo inalalamikiwa na wananchi inaweza ikawa ni historia?
Kwa sababu kinachotakiwa ni utaratibu, mpango. Lakini lazima tujiulize kama Watanzania, kitu gani kimebadilika sasa hivi? Nilikuwa najiuliza kwamba migodi tulionayo imeshatutesa, imeshatunyanyasa. Kodi hatujaiona, mabadiliko, maendeleo hatujaona. Lakini wananchi wameendelea kuathirika katika maeneo ya uwekezaji. Ardhi imeendelea kutwaliwa, kunyang'anywa kila itwapo leo. Leo tunajikita, tunataka kuingia kwenye uchimbaji wa madini uranium, ambayo madhara yake halinganishwi na yale ya dhahabu. Uranium inatoa mionzi. Hatuambii ukweli. Ni wakati gani unatuambia madhara yanatokana na yellow cake? Nini yellow cake? Keki ya njano. Sisi tunajua keki ya njano, Mtanzania wa kawaida unamwambia yellow cake ni nini? Lakini madhara haya ya uranium ambayo unaiongelea, ambayo sisi tunajua mionzi inatoka, na mionzi ikitoka hakuna atakayekuwa salama. Sasa je, waambie Watanzania ukweli. Hii mikataba tunaingia sasa hivi, tunajua kwamba kama nilivyosema kwamba tunaingia tumeingia kwenye mkataba wa kuchimba uranium Mkuju River Project na watu wa Mantra. Lakini tunaambia Mantra ilishakufa siku nyingi. Sasa hivi kuna kitu kinaitwa Uranium 1. Tuambiwe ukweli nini kweli Uranium 1 ni nani na Mantra ni nani na nani mwekezaji wa pale. Alafu tufike mahali na sisi Watanzania tujue kinaendelea nini. Lakini tujue ni nini tunakwenda kupata, tutafaidika vipi. Na haya yaliyoandikwa kwenye makaratasi na huu mpango mpya ambao tunataka kuingia wa uwazi na uwajibikaji katika mikataba, kuna nini kipya kimefanyika ambacho kitafanya Watanzania wafaidike, waone tofauti na ile ya zamani?
Asante sana. Naomba nimkaribishe sasa Mheshimiwa Mnyika kwa ajili ya kumalizia, lakini kabla hujatoa mawazo yako ya kumalizia, labda tu ningependa pia kuzungumzia katika mjadala huu kidogo kuhusiana na kwamba mikataba sawa ipo mibovu, lakini pia tumeshuhudia kama serikali itaamua kusema kwamba tumeona mkataba huu ni mbovu, tunauvunja mkataba, kinachofuata tunapelekwa mahakamani. Tukipelekwa mahakamani huwa tunaanguka, unakuta kwamba tunapata madhara makubwa zaidi. Dawa ni nini hapa? Kwa sababu bado mikataba ile tumesha saini, tumeingia miaka 99, miaka 40, miaka 50, miaka 10, miaka hata miwili mitatu, lakini sasa tukisema tunavunja mikataba pia tunaweza tukaathirika. Na baada ya hapo naomba uhitimishe na mawazo yako.
Niseme kwamba nilisema bungeni wakati tunajadili kuhusu ripoti ya ufisadi kwenye sekta ya gesi na mikataba mibovu kwenye sekta ya gesi. Kuna watu walisema hiyo hofu kwamba tukivunja mkataba tunapelekwa mahakamani, na sasa kuna kesi ya kwa mfano ya Dowans ambayo nimekuwa nikizungumzia na ukubwa wa deni, na kuna kesi ya City Water na nini, kuna kesi mbalimbali.
Kuna kesi ya maji pia ya Water City.
Ya City Water ya kwanza ilimalizika, kuna bado makando kando yake mengine. Nilisema bungeni kwamba kama hatutashughulikia ufisadi, utavunja mkataba, utashindwa mahakamani, kwa sababu ule mkataba kwa ubovu wake una vifungu vilishaandaliwa kabla vya kufikiria mbele kwamba je, hawa jamaa baadaye wakivunja huu mkataba sisi tutakuwa salama kiasi gani? Kwa kati ya vifungu vibovu vilivyoingizwa kwenye mikataba ni pamoja na vifungu ambavyo vitakwenda kutumika huko mahakamani baadaye. Na ukishakuwa na mfumo wa ufisadi uliotamalaki, hata wanaokwenda kusimama mahakamani wanaweza wakawa na maslahi ya pande mbili kama ambavyo tumeona kwenye kesi ya Dowans. Sasa katika mazingira ya namna hiyo, ukithibitisha, ukianza kwanza na hatua ya kwanza kuonyesha kwamba hii mikataba iliingiwa kwa nia mbaya, maana yake ni kwamba unaweza kuibatilisha ile mikataba. Nchi za wenzetu ipo mikataba ambayo wengine wameikana kwamba sawa, huu mkataba kweli una saini ya kiongozi wa serikali, lakini huyu kiongozi hatukumtuma aingie kusaini mkataba huu, na alisaini kwa sababu alipewa rushwa. Kwa hiyo sisi kama wananchi wenye mali tunasema tuliyempa kazi ya kusimamia mali yetu alitusaliti, kwa hiyo sisi tusihusike.
Kwenye hasara inayotokana na hali hiyo, na kwa sheria ya kimataifa mikataba kama hiyo inabatilishwa. Hii ya Mantra kubadilika kuwa Uranium 1 na nini, hii ni jambo jipya la sasa hivi na ni la ndani hapa karibuni. Lakini kabla ya hapo kuna historia ndefu ya mauziano ya kampuni kati ya kampuni za Urusi na kampuni za Australia, Watanzania wakiwa hatujui kinachoendelea. Na nilitumia mfano nikasema kama tungepata kodi tu wakati mauziano yanahamishwa kutoka Urusi kwenda Australia, Australia kwenda Urusi, yalikuwa kwenda kwenye soko la kimataifa, kodi tu peke yake ni sawasawa na bajeti nzima ya Wizara ya Nishati na Madini kwa mwaka. Kwa hiyo tunazungumzia mjadala ulioko Tanzania sasa hivi ni kama yale madini yana athari au hayana athari. Na wengine wanasema yakiwa hajarutubishwa na athari kidogo, yakirutubishwa na athari zaidi. Mimi nasema tupanue wigo wa mjadala. Tuangalie mjadala wa mapato kabla hata madini hayajachimbwa. Tumepoteza kiasi gani mpaka sasa? Tuangalie mjadala wa usalama wa kijeshi wa nchi
Yes.
na kinachotokea kwenye nchi nyingine. Kwa na haya yatatokea na mijadala yote itakwenda kama wananchi watashiriki na mpango kama huu. Na mimi niseme kwamba huu mpango huu unaweza kuwa ni mahali pa kufanyia kazi, sio suluhisho, sio mwarobaini, lakini unaweza kuwa ni mwanzo. Ni lazima uambatane na kutungiwa sheria. Na sheria mojawapo muhimu sana ambayo Tanzania inabidi itunge kama jambo la dharura ni sheria inayoitwa sheria ya uhuru wa taarifa, Freedom of Information Act. Ikitungwa hii sheria itapaswa iwe na kifungu kinachosema kwamba kuanzia sasa sio halali kwa mkataba kuwa na kifungu kinachosema mkataba utakuwa siri. Kwa hiyo hilo la usiri wa mikataba itabidi liondoke. Lakini la pili, baada ya kutungwa kwa sheria hii mikataba iwekwe wazi. Kwa hiyo sasa ni wajibu wa wananchi kuamka kusema kwamba ni haki kufahamu mikataba, ni haki kwenda mbele kudai hii mikataba. Na tunazungumzia sana madini, tunazungumzia masuala ya umeme na mambo mengine. Lakini mimi na mashaka zaidi na mambo yanayoendelea kwenye sekta ya kilimo. Ukatasikia maneno mazuri sana ya kisiasa, na ni vizuri kufanya maneno ya kisiasa kwa sababu hata Mwalimu alisema ili nchi iendelee inahitaji watu, ardhi, siasa safi na uongozi bora.
Siasa safi.
Kwa hiyo siasa kama siasa sio kitu kibaya kama ikiwa siasa safi za ukweli.
Muda umetutupa mkono, basi sina budi kuwashukuru wageni wetu wote. Na kwa leo hii, kama mlivyosikia, mada yetu ilikuwa inahusu mikataba na hasa kwa upande wa uwazi na uwajibikaji katika mpango huu mzima wa kuendesha shughuli za serikali kwa uwazi zaidi. Kama una maoni, maswali, basi kwa anwani ifuatayo. Kama wewe mtazamaji ungependa kipindi hiki kikufikie popote ulipo, ni rahisi sana. Tunahitaji ushirikiano wako popote ulipo, na kila unapoiona kamera ya kipindi hiki cha Changamoto uweze kuwasaidia wenzako kuhusiana na mada husika. Unaweza kutuandikia pia kwa anwani zetu ambazo ni Changamoto, sanduku la posta 105144 Dar es Salaam. Ukatupigia simu kwa namba ya Dar es Salaam namba 2182405, ukatutumia fax kwa namba ya Dar es Salaam 2182596 au barua pepe changamoto@compass-tz.com. Mimi ni Maria Sarungi Tsehai, na washukuru wageni wetu wote walioshirikiana nasi kwa leo hii, na tunatakia watazamaji wetu wote utazamaji wa vipindi vingine vijavyo. Asanteni na kwaherini.